Kushukuru sana kwa kuendelea kusikiliza Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM kwetu ni kwako. Jumatano ya leo ikiwa tayari ni saa 12 na dakika 39 na ni muda wa kuweka mezani ni nini ambacho tutaenda nacho kwa siku hii ya leo. Ni swali. Ni biashara hapo wewe ulipo hapo, wewe angalia tu mazingira yako. Ni biashara au huduma gani inayokuzunguka inaharibu maadili ya watoto wetu eneo ulilopo? Hapo hapo ulipo hapo katika huo mtaa wako. Ni biashara au huduma gani inayokuzunguka unahisi inaharibu maadili ya watoto wetu na kwa nini?
Kuna watu washaanza kutype.
Kuna watu wanarekodi voice note.
Eti afadhali wamesema wenyewe.
Hi Evans.
Hello Barbara, how are you?
How was your hiatus?
Mambo? Our vacation was fine.
Hujatulia.
Uko poa?
Yeah.
Good to see you, man.
Same here. Sasa kwa mfano mimi sisemi kuhusu napokaa but maeneo ambayo nishawahi kuona ambayo nahisi inakuwa hizo huduma au hiyo biashara inakuwa inaleta tatizo kwenye maadili ya watoto.
Yeah. Ndio.
Kuna hizi video games.
Yes. Mabanda ambao wanapigaga ma PS manini na nini.
Yes.
Ehe.
Sawa, ni biashara na ni biashara nzuri tu.
Yes.
Kuna wakati niliweza hata kuifungua. But yani wale watoto wanapokuwa shule, unajua ni addiction.
Yes, inakushika akili kweli kweli.
Ehe. Na ndio maana nitarudi nyuma, kama unakumbuka siku ile ambayo tulikuwepo hapa tukiongea kuhusu 90s, not 90s, tulikuwepo na rafiki yetu Scooby.
Yeah. Yeah. Yeah, schools.
Nakumbuka nikawaambia mimi nilikuwaga na Game Boy.
Yeah, nakumbuka.
Ilibidi ninyang'anywe kwa sababu nilikuwa yani nikiwa shule naiwaza ile, hapo nilikuwa sijui form 1 sijui form 2. Yani nawaza ile Game Boy nyumbani, yani jana nimekatiza nikiwa sijui ya ngapi. Leo lazima nivuke ile level. Kwa hiyo ni addiction. Nikawa nawaza tu yani nirudi nyumbani, nitarudi nyumbani saa ngapi? Sometimes hata unatamani uibebe uende nayo shule, wakati ambapo mwalimu anaongea ongea pale, hapo ndo unaona anaongea ongea. Wewe uwe uko busy pale chini ya deski unacheza Game Boy. So it's the same kwa sababu Game Boy ni PS ya kisasa.
Ndio.
Ndio tulikotoka, ni ya kisasa.
Kama ulikuwa hujui Game Boy ni nini, useme Game Boy ndio nini? Game Boy ndio hiyo kwamba ni computer game ambayo ilikuwa ndio inashika sana, ilishika kasi.
Ehe.
Kwanza ilikuwa black and white, baadaye ikaja color, ikaja Sega Game Gear na nini.
Yes.
Sasa teknolojia kipindi kile iliruhusu watu wachache kuwa nayo. Yani kama unayo kwanza wewe ni matai fulani hivi.
Mimi hata sijui nani alinileteaga. Hivi nilitoa wapi?
Ah, lazima ulitesa sana. Kama ni bongo. Ai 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 ai.
Vibaya mno.
Hakuibiwa kweli?
Sikuibia, ilikuwa na mama ilibidi aifiche kwa sababu sasa nikaanza kufeli.
Ni addiction.
Kwa sababu nilikuwa sifanyi homework. Sifui nguo za nani, sare za shule.
Unawaza ile peke yake.
Yaani nikirudi nyumbani mimi ni chumbani najifungia Game Boy.
Do you know hadi sasa hivi
Si study, sifanyi homework, yani niko busy.
Barbara hakujabadilika toka enzi zile mpaka sasa hivi.
Yeah.
Angalia jinsi wanavyofanya uanze kucheza mchezo wakati una scroll.
Aha.
Wanachukua mchezo fulani unashangaa unaanza kuwa addicted taratibu.
Ndio.
Wakati ni tangazo tu, lakini unashangaa tangazo la kuhusu kwamba hebu jaribu na wewe.
Ehe.
Hebu jaribu na wewe.
Kweli.
Unaona, usipoangalia kuvuka pale kwenda kwenye masuala ya mkeka ni rahisi.
Yeah. Kabisa. Na ndo maana nikasema kwa watoto haya sio maadili mazuri. Hiyo ya hizi video games mtaani. Accessibility.
I think so. I think kama kuna mpaka, kama ilivyo kwa simu, kama kuna mpaka kwamba okay, utatumia 1 hour peke yake kwenye mchezo huu ambao ni wa kukaa, by the way, tunazungumzia NCDs, yani magonjwa yasiyoambukiza, unazungumzia pressure na kisukari na mambo mengine mengi, mental health na kadhalika, lakini wacha watoto wacheze mtaani, wakafanya nini?
Excuse me. Ndio. Ehe. Ndio.
Wakakimbia kimbia huko, mambo kidali.
Yani isipitilize.
Yes.
Na unajua kuna sentence ambayo umeisema which makes a lot of sense.
Control.
Kuanza kucheza hizi video games na kuwa addicted mapema, ina maana kuwa addicted na vitu vingine ni rahisi zaidi.
Yes.
Kwa sababu kama anacheza tu kwa ajili ya satisfaction yake, yeye kuridhika kuwa I say nimefika level fulani, I say leo nimemshinda Evans.
Yeah.
Ile amani ya moyo ninayoipata kuona kuwa nimekushinda leo. Nikija kuambiwa kuwa mshindi atapata 10,000.
Sasa umemtengeneza mraibu, mraibu.
Teja wa nani? Huyo atakuwa ni teja wa nani? Wa michezo ya kamari.
Not only that, kweli alikuwa mraibu.
Wa masuala ya kamari, lakini pia ni rahisi huyo mtu kutoridhika, kusubiri ili apate kuridhika kwa nafsi yake. Atakuwa anataka ile instant gratification, yani kila kitu lazima nipate matokeo hapa hapa haraka haraka. Hawezi kusubiri kwamba jamani, hii kitu ukitaka kufanya hivi inabidi usubiri miaka 7, miaka 7 ili iweje?
Kweli.
Mtu anasema nisome daktari, hapana, nitasoma biashara.
Kuna vibanda umiza. Vibanda umiza ni hivyo vibanda hivyo vya kwenda kuangalia movie, Mpira na kadhalika.
Mpira.
Sasa mle ndani huwa kuna giza ili ile screen iweze kuonekana vizuri. Sasa unakuta kule ndani labda kuna washenzi washenzi tu ambao wanaenda pale kunyemelea hawa watoto, kwa sababu hawaendi tu watoto wa kiume peke yake, wanaenda na watoto wa kike pia. So you never know, mtu anaweza akaanza wanahitaji wazungu Kumgroom.
Kumgroom. Anamwandaa kwa style fulani hivi.
Yes, kwa ajili ya kesho.
Aanze kuzoea, anampa zawadi, anampa biskuti, Ule ukaribu anapata wapi?
Pipi.
Kama wewe hauwezi, wewe huwezi kusindikizana naye huyu mtoto, unashangaa taratibu msikie ana mchumba, ndio yule bodaboda amemchukua mtoto wa kike akamweka ndani kama mke wake.
Wanakutana wapi kwani?
Ehe, hapo sasa. Lakini kingine, Barbara, unajua nasema kitu kinachoharibu leo tunazungumza kwenye vitu vya ndani, na by the way kama una mfano hai bila kutaja hata majina kamili, especially kama kitu kiko mahakamani, namba yetu ni 0742 111 777. Hizi baa za mtaani, hizi baa, eh? Kuna baa moja ilikuja kufungwa miaka kadhaa iliyopita kwa jinsi ambavyo ule ukaribu na shule,
Ndio. Nakumbuka ilikuwa kwenye magazeti.
watoto wakati wanaenda shuleni kuna watu huko ndio wanatoka club. Sasa mara nyingi hizi ulimwengu hizi zinapaswa kuwa mbalimbali, mtoto asishuhudie ujinga.
Inabidi vitenganishwe kwa sababu mtu akishalewa anaweza akafanya vitu ambavyo akiwa yuko timamu hawezi.
Sasa hey, yani kuna vitu hivi ambavyo hivi vya mtaani mtaani hivi ambavyo havina regulation yote ya maana. Kwanza napiga kelele, watu wanashindwa kulala kabisa, lakini pili matukio ya ajabu ajabu.
Shika shika time.
Pata shika shika shika. Sasa ongea na sisi hapa, tunakuruhusu ufunguke. Namba yetu ndio hiyo 0742 111 777. Tuma SMS, andika hata WhatsApp pale, voice note, video note, lakini pia hata simu unaweza ukapiga na tutapokea.